Kuna msichana ambaye alikaa na utakatifu, na Biblia inasema ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: Maria mama yake alipokuwa amepozwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya, tuendelee kidogo. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Aha. Praise the name of the Lord. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tufikishe hapo kwanza. Haya maneno wakati ninapoyaongea, nataka nikuonyeshe faida ya kukaa ukiwa mtakatifu. Mary ambaye alikuja kumzaa Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba wakati ambao Mary alijua ya kwamba yeye ni msichana, unajua kuna mahali unafika unajijua who you are. Unajua kwamba mimi ni mwanaume, unajua kwamba mimi ni msichana. Na wakati alijijua, na sana sana wakati wa uteens, mtu akifikisha kuanzia miaka 12 hapo ndipo mwili wake unaanza kumwambia who you are. Wakati huu mwingine unaweza kuwa umetulia, hakuna kitu kinakusumbua, lakini kuanzia 12 years unaanza kufikiria kama mwanaume, unaanza kufikiria kama mwanamke ama msichana. Sasa Mary akaamua kuishi maisha ya kutojichanganya na dhambi, maana kuanzia hiyo miaka ndio watu huanza kuingiana na kufanya mambo ambayo sio mazuri ama kufanya dhambi. Lakini Mary aliamua, nitaishi maisha ya utakatifu. Amen. Na akasema ya kwamba mimi atakaye nioa huyo ndiye atakuwa mume wangu na ndiye atakaye nijua mimi kama msichana. Naye Joseph akawa tayari naye amepanga na ameamua ya kwamba nitaishi maisha ya utakatifu mpaka Mungu wakati atanipatia mke. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akaamua kuishi maisha ya kujitakaza na maisha ya uteua. Na sio ya kwamba mtu anapoamua hakuna majaribu. Majaribu ni mengi sana. Praise the name of the Lord. Maana wale ambao wanataka kufanya dhambi, wale ambao wanataka kufanya mambo kama hayo, watakuchokoza, watakutafuta. Kile kitakusaidia ni uamuzi wa moyo wako. Sasa Mary akaamua na Joseph akaamua. Neno linasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea Mary na akamwambia kwamba Mary, utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na utamzaa mwana. Praise the name of the Lord. Mary akasema kuna kitu haiwezekani kwangu. Mimi sijajuana na mwanaume yeyote, na niliamua ya kwamba hiyo haitafanyika kabla sijaoleka. Praise the name of the Lord. Mary akaonyesha malaika haiwezekani. Malaika akamwambia sio kwa sababu ya mwanaume, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa nataka uone Mungu vile anaona maamuzi ya mtu. Aliona maamuzi ya Mary vile ameamua kuishi maisha ya utakatifu, akamtuma malaika ama Mungu mwenyewe akajileta kwa Mary na akamwonyesha ya kwamba nina support. Amen. Nina support vile umeishi maisha ya utakatifu, na mimi nimeamua nitakufanya kuwa mtu asiye wa kawaida. Tena kitu ama mbegu utakayoibeba haitakuwa ya kawaida duniani. Praise the name of the Lord. Watu wale wanaishi maisha ya utakatifu, maisha ya uteua, hata uzao wao Mungu hubariki. Na wale watu hawaleti watu tu wa kawaida duniani, hapana, hata watoto wao wanakuwaga watu ambao sio wa kawaida wakati Mungu anawaleta duniani. Mwathani arogocwo. Sasa Mary akaambiwa utabeba huyo mtoto. Wakati ambao walipatana na Joseph, Joseph naye alikuwa mwenye haki, kwa hivyo alikuwa naona Mary ni mtu ambaye amejiweka vizuri, akamchumbia ndio aweze kumuoa awe bibi yake. Wakati alimchumbia, Bible inasema huu wakati wa courtship, Mwathani arogocwo.
Amen. Unajua mtu anapochumbia, mtu akishauliza msichana leo, wengi hawataoa leo. Si kuna kipindi cha kugojea? Ndio mambo yapangiliwe, twende kwa wazazi, tuwaze komiti, tufanye nini kama anataka kupita njia hiyo ya harusi na nini. Kwa hivyo wakiwa kwenye hii njia ya kugojea, akaangalia Mary, akaona Mary ako na mimba. Praise the name of the Lord. Na akasema ya kwamba sitamuoa mtu ambaye amejichanganya, maana mimi nimejiweka nikiwa msafi na niliambia Mungu ya kwamba nitaoa mtu ambaye hajajichanganya. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo Joseph alipomwangalia, Bible inasema akapanga atamuacha kwa siri, na akasema sitamuaibisha, nitalifanya jambo ambalo ama nitajiondoa tu kwake pole pole, hata hatajua nimechomoka. Wakati alipanga hivyo, malaika wa Bwana akamtokea usiku. Praise the name of the Lord. Akamwambia Joseph, usifanye vile umefikiria, kwa sababu yale mambo unafikiria kuhusu Mary hayuko hivyo. Amen. Mary, mimba ambayo ulimuona nayo, yes, ako na mimba, lakini sio ya waganu. Praise the name of the Lord. Ena ihu no ti rĩa waganu. Akamwambia hiyo mimba amebeba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana Mungu kuna mtu anataka aletwe duniani, anaitwa Yesu Kristo, atakayeziondoa dhambi za watu, na huyo ndiye atakayeondoa dhambi zao, huyo ambaye amembeba. Praise the name of the Lord. Wakati ambao alisema hivyo, ama alimwambia Yusufu hivyo, Yusufu moyo wake ukatulia na akajua ya kwamba kama ni Mungu anafanya kazi, basi sitakuwa na shida. Praise the name of the Lord. Nataka nikuambie hivi, mtu wa Mungu, wakati wowote utaishi maisha ya utakatifu, hata hauna haja ya kujitetea. Praise the name of the Lord. Mungu atakutetea. Mungu ataongea kwa ajili yako. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na yeyote atakayefikiria kwamba atakufinyiria, Mungu atamwambia no, haitawezekana. Ukisoma mambo ya Jacob, Jacob wakati alikuwa anatoka kwa Laban, Laban alifikiria akasema ya kwamba nitamfikia na nitamnyang'anya kila kitu, na hata ikiwezekana nitamuua. Lakini Bible inasema usiku huo malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, usinene neno baya wala zuri kwa Jacob. Wakati walikutana, alimwambia Jacob, isipokuwa ni Mungu alinitokea, ni muranyita, isipokuwa ni Mungu alinitokea ningekufanyia mabaya, lakini usiku wa leo kabla sijakuja kwako, Mungu alinitokea. Ukikaa na utakatifu kabla hakujakucha, Mungu atakuwa amelifanya jambo. Ni muraigua andũ a Ngai, unaweza lala na mastress, unaweza lala ukiwa haujui kesho kutakuwaje, lakini kabla hakuja pambazuka, huyo Mungu unatumikia lazima atashuka na atafanya jambo. Praise the name of the Lord. Nilinganishe hiyo maneno tena na maneno ya Daniel. Wakati waliweka Daniel kwenye tundu la shiba, Mungu hakugojea, alimtuma shiba hapo, akamwambia nenda. Alimtuma malaika akamwambia nenda ufunge makano ya simba wasimlarue Daniel, na waambie hizo kucha wasitumie kwa ajili ya Daniel. Praise the name of the Lord. Maisha ya utakatifu yatatuondoa kwenye hatari. Mnanyita? Maisha ya utakatifu yatakuondoa kwenye hatari na kwenye ubaya wowote ambao umepangwa kinyume na wewe, Mungu hatakubali, kwa sababu na wewe umeamua kuishi maisha ya utakatifu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo mchana wa leo, jaribu uwezavyo kujitenga na yale mambo yote unajua yanaweza yakamkasirisha Mungu, ili Mungu atembee na wewe. Nahitaji mtu ambaye amelinda ushuhuda wake. Amen. Mungu aliangalia akiwa mbinguni, akaona vile Mary amelinda ushuhuda wake kama msichana, akaona vile Joseph amelinda ushuhuda wake, Mungu akashuka. Mungu aliangalia vile Daniel amelinda ushuhuda na vile amelinda salvation, akashuka. Amen. Hautalinda wokovu wako, hautalinda imani yako, hautalinda ushuhuda wa Mungu na ushuhuda wa kanisa alafu uaibike. Hakutawezekana. Praise the name of the Lord.
Kama umejilinda na umelinda ushuhuda wako na umelinda ushuhuda wa kanisa, umelinda ushuhuda wa Mungu, Mungu hajaaibishwa kwa ajili yako. Nataka nikwambie, na wewe ata make sure hautaaibika. Mwathani arogocwo. Aibu inaweza ikakukaribia sana, but kuna mikono inapiganaga na aibu, mikono ya kulinda ushuhuda. Amen. Mary angeaibika, lakini Mungu alisema no, hawezi aibika kwa sababu mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna mama, kabla sijarudi kwa Biblia, alikuwa anaenda kanisani, lakini mzee wake akamwambia siku hiyo kulikuwa na revival, akamwambia leo ukienda hizo kanisa zenu utaona vitu nitakufanya. Na mzee akaacha panga akasema ya kwamba hii nitakuja kukukatakata nayo. Praise the name of the Lord. Lakini mama ameokoka, amelinda testimony yake, kile ambacho anaakiuziwa tu ni kwenda kanisani. Basi mzee akaja jioni amelewa, na alipofika alipata mama amelala, lakini mama akiwa amejifunika. Hiyo siku alijazwa na Roho akaanza kunena na lugha. Wakati mama ananena na lugha, mzee akaja kauliza watoto, mama yenu alienda church? Akamwambiwa hata amerudi huku akiongea mambo zingine hatuelewi. Praise the name of the Lord. Mzee alichukua panga akaenda ili aweze kumchokoza mama na kumkatakata, sababu alikuwa amemuonya asiende kanisani. Lakini mama tu ananena na lugha. Wakati alishika tu blanketi hivi na ameshika panga hivi, praise the name of the Lord. Amen. Mama bado ananena na lugha. Wakati alishika tu, mzee akiwa amelewa alianza kunena na lugha, na mkono panga ikakataa kwenda chini. Muranyita. Amen. Sasa mzee akanena na lugha na mama ananena na lugha na mkono umekataa. Mzee anajaribu kuleta mkono chini, umekataa. Wakati ambao mama alisikia mzee ananena na lugha, mama kuamuka anapata mzee amenena na lugha mpaka anamwaga machozi. Mzee anamwaga machozi kwa nini? Mkono umekataa kuteremka na lugha haziendi, ananena bado na lugha. Praise the name of the Lord. Ndio mzee aliambia mama, sasa ananyosha mkono kwa panga. Huu mkono alikuwa ameweka, anamwambia reba baba baba baba. Le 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 le. Praise the name of the Lord. Mama aliposikiza akasema, ai, kwani mzee aliokoka na sijui? Halo? Lakini akimwangalia naona huyu ni mlevi. Mzee amelewa na ananena na lugha. Nini kinaendelea? Mzee analia, analia. Ndio mama aliita mchungaji, kamwambia naomba uje huku, kumepatikana mambo ambayo siyaelewi. Amen. Mzee pastor alipokuja alipata mzee ameinua mkono sasa mpaka amechoka. Anasema re baba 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 lima baba baba baba. Uliza mzee ni nini? Rima baba baba baba. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu ya nini? Ukiwa upande wa Mungu hatawahi kubali uaibike na hautaaibishwa. Praise the name of the Lord. Wenye wanataka uaibike ama kukuaibisha hawataweza. Pastor akamwambia utaokoka, kasema rema mama baba. Amen. Ndio aliambiwa, pastor akamwekelea mkono akamuongoza kwa ombi la toba. Mzee wakati aliambiwa sema Bwana Yesu, ndio lugha zilipotea. Amen. Karudia maombi, after kuokoka panga ikashuka chini. Mwathani arogocwo. Amen. Kutoka hapo pastor akaombea yule mzee na akamwambia sasa utakuja kanisani. Mzee na mama Sunday wakaanza kwenda kanisani pamoja na mzee akaokoka kabisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. My friend, hautaaibika. Hebu ambia mwenzako kaa na utakatifu, Mungu akutetee. Praise the name of the Lord. Ushuhuda mwingine, ninaye dada yangu rafiki lakini alishaaga, ambaye ameimba wimbo anasema ya kwamba anaitwa Jane. Jesu niwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, irĩ no ngĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa, Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Saitani asono.
Nĩndakũhoya Baba ũndirikanage, Caitani aconokage.
Ushuhuda wa huyu mama, kuna wakati ambao ukiangalia hiyo cassette ama CD waliimba na bwana yake, lakini after kuimba shetani aliingilia hiyo familia na ikategana, wakaachana. Walipoachana, mama akapitia kwa shida sana, kwa shida nyingi sana. Walikuwa nakaa nyumba nzuri, nyumba akashindwa na kulipa kabisa. Yule mama ni rafiki alikuwa rafiki yangu, Bwana asifiwe. Akashindwa kulipa ile nyumba. Wakati alishindwa kulipa, miezi ikaenda ikaenda ikaenda. Auctioneer akamwambia sasa hakuna kitu ingine mama, siku fulani tunakuja kuhesabu zile vitu uko nazo, tuchukue zile tutachukua, alafu tukuachilie, lakini lazima utoke kwa nyumba. Oh my God. Salimia mwenzako mwambie hautahaibika. Praise the name of the Lord. Naye mama anaendelea kusema hivyo tu, rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ
Nĩndakũhoya Baba ũndirikanage, Caitani aconokage.
Baba ũndirikanage Saitani asono, niĩ ndigaconoke, Saitani aconoke arĩ we. Ebu imba tena hapo, rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ
Nĩndakũhoya Baba ũndirikanage, Caitani aconokage.
Baba ũndiri. Mama, siku ya auctioneer ikafika na wakaja. Wakati ambao waliambia mwenye nyumba, wakamwambia kwamba kuna mama fulani tumemvumilia, tumemvumilia, lakini tumefika mwisho. Na siku ya leo ndio tunaenda kutupa vitu zake nje, na alikuwa na bwanake, waliachana, na huyu mama tunaonaga ni muombaji sana, lakini ameshindwa na kulipa nyumba hii miezi yote. Praise the name of the Lord. Mwenye nyumba akasema, siku ile mtaenda kumtupa nje, ningetaka niwe hapo, maana ningetaka kujua nani anakaa nyumba zangu bila kulipa. Praise the name of the Lord. Basi wakaenda na maauctioneer wakafika. Walipofika maauctioneer na hasira zao na ukali wao wakatoka. Na sijui kama unanishika vizuri. Amen. Walipotoka na hasira zao wakaenda wakagonga gate. Wakati ambao waligonga gate, Jane anakuja tu na anaomba Mungu, rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ
Nĩndakũhoya Baba ũndirikanage, Caitani aconokage.
Baba ũndirikanaga Saitani acono. Anaenda tu akiimba hivyo, akawafungulia mlango, maauctioneer wakaingia. Walipoingia sasa, boss alikuwa ameachwa kwa gari. Wakamwambia boss, kuja ndio uweze kuona huyu mama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati boss alikuja, imagine alikuwa classmate wa Jane, na tangu wamalize kusoma hawajawahi onana. Amen. Wakati aliingia wakaangaliana, Jane naye akamwambia Kimani. Praise the name of the Lord. Auctioneer akashindwa nini kinaendelea. Jane akahaga nani mwenye nyumba, mwenye nyumba naye akamhaga mpaka anampiga piga na hapa anamwambia woi pole. Naye huyu ameona kifua cha kulilia. Najua aliachwa na mzee. Hebu hata kama si ni wewe haugelia na umeona mahali pa kulilia. Alililia kwenye kifua cha mwenye nyumba. Auctioneer akashindwa sasa tufanye nini? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akamuuliza Jane, uturaga ku? Amen. Kamwambia mimi kulienda hivi kuka. Sasa akaambia hata hawa nyinyi kwanza utondokeni. Amen. Praise the name of the Lord. Akawaambia vitu za huyo mama na hiyo nyumba msiguze. Hallelujah. Pe Yesu makofi mazuri. Yeah? Hakurushiwa vitu nje, hakuna kitu chake kilichukuliwa. Akamwambia Jane, kama ni wewe, kaa mpaka wakati Mungu atakusaidia. Praise the name of the Lord. Hakuhaibika. Nataka nikuambie, ukikaa maisha ya uteuwa na utakatifu hautahaibika. Mwathani arogocwo. Wenye wanataka uaibike ndio watahaibika. Maana sasa auctioneer walimuuliza, sasa tutafanya nini? Akaambiwa ya kwamba hii mambo yake ni achieni, shughulikieni na hayo mengine. Praise the name of the Lord.
Sasa hata wakija mwisho huo mwingine wa mwezi walikuwa wanamwambia, "Oh Jen, uliokuwa." Amen. Hawaongei mambo mengi, uliokuwa, alafu wanaenda kule kwingine. There is God in heaven. Anatetea wenye haki, anatetea watakatifu. Linda ushuhuda wako. Praise the name of the Lord. Protect, amen, your testimony. Make sure Mungu anatukuzwa na yeye Mungu atakutukuza. Wakati watu wanafikiria kwamba wanaweza kukuweka chini wakukanyange, Mungu atasema hapana, huyu sio carpet. Amen. Mungu atakataa. Amen. Niwape ushuhuda mwingine wa mwisho, na nishawapa wakati mwingine. Mzee akabarikiwa na Mungu. Alipobarikiwa na Mungu akatupa bibi yake. Bibi alikuwa ameokoka na mpenda Yesu, lakini kwa sababu mzee alikuwa mlevi mlevi, alimtupa na akaenda akachukua msichana mwingine wakaishi na yeye na wakaendelea na maisha. Mama akaendelea kuomba na kumwamini Mungu. Praise the name of the Lord. Hebu geukia mwenzako mwambie hata ukiachwa na nani ama nani, mwambie katalia ndani ya Yehova. Hebu mutie nguvu tena, mwambie hata ukiachwa na nani ama nani, mwambie katalia ndani ya Jehova, atakuja kuona mkono wa Jehova. Praise the name of the Lord. Mama akaendelea kumwamini Mungu na akamuogopa Mungu. Kaambia Mungu ya kwamba niinue. Akifanya kazi anaambia Mungu nibariki. Unajua sio mimi niliharibu ndoa yangu. Amen. Unajua Mungu nilikuwa na mzigo wa kuijenga nyumba yangu, shetani akaingililia. Baba nibariki nisiaibike. Hey, mama akaenda akaanza tu kufanya kakampuni hapo, akaenda kufanya mambo. Mungu akainua yule mama. Praise the name of the Lord. Hey, kampuni ikainuka kama ile ya Kiroshe. Bwana asifiwe. Si ya Kiroshe ya mama, hata kama ni upande ule mwingine, si ni mama ameinuliwa hivyo, ama ya Dama. Amen. Wamama kama hao Mungu ameraise, ameinua. Sasa mama akainuliwa, akawa anataka manager wa kusimamia kazi yake. Haleluya. Sasa walipoteanwa na mzee miaka mingi, mtu ameona advertisement kwa gazeti, akaenda akaambia mzee, haya, na wewe si masomo yako imequalify kuchukua hii kazi? Kamwambia yeye iko wapi? Akaelezewa mahali iko. Mzee akabeba briefcase na makaratasi yake yote, degree zake zote amesoma, lakini wakati aliachana na mume na mke wake, yeye alienda chini, mke akainuka. Maana Mungu hainui watu wawili, anaangalia ni nani mwenye makosa. Huyu anamsusha, asiye na makosa anamuinua. Hey, siulize mwenzako ni wewe uko na makosa ama ni yeye. Hebu muulize aliyekuacha, ni wewe uko na makosa ama ni yeye? Hata kama ni rafiki, si lazima awe mume ama awe mke. Nikimureciria ũguo inyuĩ. Bwana asifiwe. Hata rafiki muacha mtu, hebu ulize mwenzako, ni yeye ako na makosa ama ni wewe? Praise the name of the Lord. Mungu huangalia ni nani amekosea. Sasa Mungu aliinua mama sana. Oh my God. Siku ikafika, mzee alikuja na suti zake na briefcase. Amen. Akapata, akaenda pale reception, akaambiwa yes, boss yupo, madam yupo, unaweza ukamuona. Hajui madam ni nani. Amen. Amen. Tufanye mfano ni kama John Muthiora. Sasa Magidi. Bwana asifiwe. Halo? Wakati tu aligonga mlango, koko, akaambiwa welcome. Kuingia alipata ni yule. Praise the name of the Lord. Alipata ni yule. Inasemekana alianguka hapo hapo, pa akazirahi na kabag. Hebu ambia mwenzako na briefcase, mzee ako chini. Na si anointing, ni mstuko kwa sababu ya baraka. Oh my friend, kaa vizuri watu wastuke wakikuona. Kaa vizuri watu wakikuona wastuke. Ambia Jehova, stua watu. Suinue mkono vizuri, ambia Jehova, stua watu. Mwambie tena, kijijini, stua watu. Tuliosoma na wao, stua watu. Walionidharau, stua watu. Niliowafanyia kazi, stua watu.
Patia mwenzako high ten, mwambie Mungu atawastua. Mwambie wewe kaa vizuri na Mungu. Praise the name of the Lord. Huyo mzee alianguka. Mama kumwangalia kirigwo ati, "Oh, ti ithe wa Joshua. Huyu si baba Joshua." Kumwangalia akaona ya kwamba huyu ni baba Joshua. Kuita yule alikuwa reception akamuuliza, ulikuwa umeuliza huyu mzee majina yake? Kasema yes. Nimekwambia naitwa nani? Hata nimeshaandika hapa. Kuangalia manewe ni yeye. Praise the name of the Lord. Ni yeye. Bwana apewe sifa. Kuna mambo Mungu anaenda kufanyia watakatifu na watu watastuka. Sasa aligojea mzee aamke. Mzee alipoamka mpaka anafanya macho hivi aone kama it is true. Akaambiwa ni kweli ni mimi. There is God. Akaulizwa umefika hapa namna gani? Sasa unajua ukishainuliwa lazima hata wewe usitue. Najua nitaita guard zangu hapa. Umeingia hapa namna gani? Akamwambia hapana. Mimi hata ni advertisement niliitiwa, nikaona kuna kazi. Kwa nini wewe unakuanga huku? Kamwambia si kukuanga huku, huku ni kwangu, kazi ni yangu. I am the boss. Amen. Kamwambia please forgive me. Akamwambia yes na utoke. Bwana asifiwe. Ni kumsamehe naye na aende. Sasa mzee alichukua briefcase, naenda ukiangalia nyumba kama ni kweli Ngai ũyũ nĩguo wĩkaga. Amen. Naenda mpaka anaangalia nyuma tena, anauliza hivyo ndivyo Mungu huanga unafanya. Nataka nikwambie ya kwamba kuna watu, amen, watahegwa. Unajua kuhegwa wakikuangalia, maana Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakutenda mema. Sema yes. Praise the name of the Lord. Live a holy life. Ishi maisha ya utakatifu. Ishi maisha ya utakatifu. Amen. Jambo lingine nikwambie, nimeenda sana. Uikiishi maisha ya utakatifu. Juzi naweza nikaongea kidogo kuhusu pasta wetu Magi. Maana Magi mambo yake yananistua kila wakati. Vile anatumikia Mungu kwa bidii. Vile tuki fundraising anatolea Mungu. Ai. Amen. Na bwana yake wananistua. Sasa juzi watu wanajua ya kwamba Magi, amen, alikuwa naenda na gari KBU. Si ni kweli? Imekaa kama ile yangu. Kaenda hivyo, yeye kaenda. Magi akakuja na kagari kengine mpaka mzee wa Ithaka alimwambia hii sitawahi fungulia gate. Amen. Mlikuwa mnaona kagari kengine kadogo kanasimama pale. Ebu leo rusha macho uone ile gari imesimama hapo. Simusimame wale hamuoni vizuri. Ebu angalia ile gari iko hapo. Amen. Praise the name of the Lord. Sasa naamini ya kwamba hii Waithaka ataifungulia bila kuambiwa. Praise the name of the Lord. And we thank God Magi. Kwa sababu nataka kufundisha na Magi kidogo niseme ya kwamba wakati Mungu alitaka kumuinua, kwanza alionekana ni kama ameshushwa na ni kama mambo yake yameisha. Amen. Kama unaona mambo yako yamekaa kama yameharagana, ngojea vile Mungu atafanya. Ngojea kile Mungu atatenda. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine ili Mungu akuinue ama ili uruke mahali, Mungu huanga anafanya kama mtu ameenda nyuma. Praise the name of the Lord. Magi alishuka mpaka mimi niliangalia ako kagari nikasema hapana. Lakini jana aliniambia, Bishop uko wapi? Nataka nikuje hapo kanisani. Amen. Akaleta gari KDR TXL na ni yake mpya kabisa. Amen. Alafu imagine iko na inaitwa sunroof. Kuna mahali niliona inafinywa, mtu anasimama hapa juu kuambia maadui, ni mnaniona? Amen. Mnaniona? Praise the name of the Lord.
There is God in heaven. Ambia mwenzako, kaa vizuri utainuliwa. Mwambie hata kama uko chini, hebu mhubirie, mwambie hata kama uko chini sana, mwambie Jehova atakuinua zaidi. Mwambie na vile uko chini sana ndio utaenda juu zaidi. Praise the name of the Lord. Our life, maisha yetu sisi yamekaa kama mpira wa tennis. Amen. Ukiugogesha chini hivi, unakuambianga siwezi kaa chini, unaruka juu. Na vile unaweza gogesha hako kampira chini vizuri, hivyo kanaweza ruka juu vizuri. Waliokugogesha chini watashangaa, maana Mungu atakurusha juu. Amen. Watakuonea huko juu, kwa maana there is God in heaven. Hallelujah. Salimia mwenzako, mwambie utainuliwa wewe, mwambie utabarikiwa wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata kama utaonekana kama umenyang'anywa na watu waanze kuulizana. Najua kwamba watu wengi magi waliulizana. Kwanza wakati walikuwa, unajua uzuri ni vile uko na anointing, hawezi wakaongea ukisikia. Mtu aliye na anointing anasegenywa usiku. Na watu huongea wakiwa wamejificha mahali, hawaongeagi wakiwa wanasikika. Ndio maana unaona ukiangalia katika kitabu cha Ayubu, Job 42, uangalie from verse number 7, utaona Mungu tu ndiye usikia yale mambo watu wanaongea. Maana mtu aliye na anointing hauwezi ukaongea wazi. Watu wanaulizana, Ngai, huu nake ni kĩ gĩkĩ arathiĩ nakĩo? Amen. Watu wataongea yako. Ambia mwenzako, ukisikia watu wanaongea na wanaongea ukisikia, ujue hauna anointing. Praise the name of the Lord. Watu walio na anointing ni mambo yanawafikia ya kwamba fulani walikuwa wanasema. Na hata huyu mwenye kufikisha ripoti yeye alikuweko, maana alisikilia wapi? Amen. Usalimia mwenzako, mwambie kaa vizuri, Mungu atakuinua. Mwambie linda ushuhuda. Hata kama hataki kukusalimia, muguze tu, mwambie linda ushuhuda. Amen. Watu wale wote ulinda ushuhuda, Mungu anawainua. Amen. Tunaye mmoja hapa amelinda ushuhuda, na tuna wewe hapo ambaye sijui vile Mungu amekutendea. Praise the name of the Lord. Lakini protect your faith, Mungu atakuinua. Sunday kuna mama alikuja kwa ofisi akaniambia, Bishop, ulituambia tutabarikiwa. Mimi nimeleta my sacrifice kusema asante. Mungu alinipatia plot ya milioni 1, amen, na 500,000, 1.5. Na akaniambia sasa nataka kujenga. Na yule mtu anakuja kwa ofisi ni single mother. Amen. Kama wewe ni single usijidharau. Masingle wanatetewa. Praise the name of the Lord. Ili hata yule atakuja kwako atakuogopa, atakuheshimu. Usishinde hapo kama mzee ndiye Bluebird na mkate. Amen. Mfanye Bluebird. Bluebird huwezi kula peke yake, lazima iwe na mkate. Amen. Fanya Mungu mkate wa uzima ndio uendelee na safari. Hebu ambia mwenzako mke ni Bluebird. Mwambie mume ni Bluebird. Mwambie Jehova ndiye mkate wa uzima. Mwambie na mkate unaweza kula bila Bluebird. Kwa hivyo hiyo ni kusema nini? Unaweza survive na Mungu. Amen. Sisemi mchukie mwenzako, but wewe na Mungu mnaweza. Amen. Ma Bluebird waseme amen. Praise the name of the Lord. Wewe ni Bluebird, lakini Mungu ndiye mkate. Na kwa nini nasema ma Bluebird waseme amen, unakataa kusema? Ma Bluebird semeni amen. Yes. Wewe ukipakwa kwa mkate unakuwa sawa. Mkishikana mambo yanakuwa sawa. Lakini hata wewe bila kuweko mambo yatakuwa sawa. Maana inakugharimu wewe na Mungu. Mtu ainue mkono aseme mimi na Mungu tutapenya. Sema hata bila wao, hata bila yeye.
Sema nitapenya. Yes, una mkate wa uzima, anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Ninaamini kuna kitu umeshika. Praise the name of the Lord. Ya kwamba linda ushuhuda, Mungu atajileta katika maisha yako na hautawahi aibika. Mahali popote kumepangwa aibu, Mungu atasema no, huyu amelinda ushuhuda. Lakini kama utalinda ushuhuda utaaibika. Ukisoma Matendo ya Mitume 12, Petro alilinda ushuhuda, wakamchukua wakamweka ndani ya gereza. Usiku ule walikuwa wamegojea ati wamtoe wammalize, malaika akashuka kasema, watu aina hii hawawezi wakahaibika. Aliambia Petro, vaa viatu, vaa nguo zako, nifuate. Amen. Zile geti walifunga zote zilikuwa zinaona malaika zinafunguka zenyewe. Linda ushuhuda, hakuna mlango wanadamu wataweza kukufungia. Wakifunga Mungu atafungua. Wakisema hutabarikiwa, utabarikiwa. Wakisema hutanona, utanona kama mimi. Sema yes. Praise the name of the Lord. Soma Matendo ya Mitume 16. Tena inaongea kuhusu nani? Paul na Sila. Wameshikwa, wamewekwa gerezani, wamefungwa. Lakini Mungu alipoangalia akasema watu wa aina hii hawezi wakakaa na minyororo. Amen. Na hawezi wakafungiwa milango na watu. Biblia inasema kulikuwa na tetemeko, mbingu ikashuka. Si nimekuambia ukilinda ushuhuda Mungu atajileta, mbingu ikashuka. Hebu linda ushuhuda Mungu ashuke hata huko unafanya kazi. Sijui kana kwamba unajua huko unafanya kazi kuna vitu zako ambazo sio mshahara. Kuna vitu huyo mtu anafaa kupatie na hajawahi kupatia. Linda ushuhuda. Amen. Uone Mungu akishuka akutetee. Praise the name of the Lord. Linda ushuhuda. Wakati ambao malaika alishuka, alifungua minyororo, akawafungua miguu na mikono. Milango nayo yote ikafunguka. Praise the name of the Lord. Tamenya we ndũrĩ wa kuohwo nĩ arogi. We si wa kufungwa na wachawi. We si wa kufungwa na waganga. We si wa kufungwa na madevil worshiper. Hallelujah. You are more than a conqueror. Amen. Minyororo waliotumia kukufunga Mungu ataikatakata. Wewe sio mtu wa kufungwa. Baadhi ya mwenzako haifai, mwambie wewe si mtu wa kufungwa. Mwambie linda ushuhuda. Praise the name of the Lord. Minyororo ikakatika, milango ikafunguka. Kwa maana ukiprotect your testimony, wewe sio mtu wa kufungwa. Mwathani arogocwo. Kuna watu walipeana shilingi elfu, walikuwa wamepeana shilingi 500,000. Amen. 500,000. Sijui na ngapi, sijui zilikuwa ngapi. Mtu aliumia eti niko Thedegwa ninahubiri. Akaenda akapetia watu pesa waniue. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo Sunday nikihubiri, Mungu alisema eti punda alikataa kumbeba Balaamu ampeleke akalaani Israeli. Kuna mahali alikuwa akienda, alisimama akamwambia, ai Balaam, kwani hauoni kile ninaona? Na ni punda inaongea. Amen. Aliichapa mara ya kwanza, pa, enda. Ai, punda ikakataa kwenda. Akaichapa mara ya pili, pa, mara ya tatu. Punda ilimuongolia ikamuuliza, Balaam, hauoni? Amen. Hauoni kile ninaona? Ikamuuliza Balaam, umenigonga mara tatu. Na mimi nimekuwa faithful hii miaka yote kukubeba, sijawahi kataa. Kwani huoni kile ninaona? Bible inasema macho ya Balaam ikafunguka. Akaona malaika mbele ya punda akiwa ameshika panga ya moto. Amen. Hello? Balaam aliogopa akaanguka chini. Praise the name of the Lord. Amen. Sasa injili inaenda hivi ya kwamba punda aliyembeba adui hatafika kwako. Praise the name of the Lord. Hiyo punda itakatalia njiani. Ujumbe ulikuwa punda itakataa. Amen. Sasa walinipigia simu. My wife anajua hiyo story na watu wengine wanajua hiyo story. Nilikuwa pale panaitwa Wanaitwa Wada Joy. Wakanipigia simu wakaniambia, "We pastor, uko wapi?" Nikaambia niko hapa Wada Joy. Wakaniambia, "Na unaongeaga ukweli?" Wakaniambia, "Maana tunajua hapo ndipo huko." Kawaambia yes. Wakaniambia tumepewa pesa tukujie hiyo kichwa yako. Amen. Na wakaniambia na tunajua mahali unakaa. Wakaniambia unakaa Kirigiti mahali fulani, nyumba fulani, na namba yako ya simu ndio hii. Nikamwambia hiyo yote ni kweli. Amen. Sasa mimi naenda tu nikiongea na wao. Amen. Bwana asifiwe. Nikawaambia na kuna kazi Mungu alinipatia, na juzi alinitokea kanionyesha hiyo kazi haijaisha. Aliwapatia hiyo kazi ama kulienda namna gani? Praise God. Wakaniambia wewe pastor, wacha mchezo. Unajua tumekula nusu. Bwana asifiwe. Unajua tumekula nusu. Amen. Nikawaambia sijajua, lakini hata hiyo ingine mtaendea. Amen. Bado mimi nasafiri. Wakaniambia pastor, wacha mchezo. Tunataka tukupate hapo, tung'oe kichwa ama utuambie vile unataka. Nikawaambia kama Mungu amekubali na kazi aliyonipatia amewapatia, njooni, niko kwa hii barabara. Nikawaambia mahali ninaenda, na nikawaambia by saa fulani nilikuwa ninapanga nitakuwa Kirigiti. Amen. Amen. Nilizunguka sikuwaona. Nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaambia mke wangu vile kumeenda, ndio akisikia kichwa imeenda akujie mwili. Patia mwenzako high five. Mwambie kuna Mungu mbinguni. Praise the name of the Lord. Na nikamwambia kwa sababu nimezunguka na sijawaona, wacha nitokee hii town, nitembea tembea nione kama nitawaona wenye kutaka kichwa. Amen. Ndio wenye kutaka kichwa walinipigia tena nikiwa Kirigiti. Wakaniambia, sasa tunataka tukwambie, wakati tulipewa pesa zako tukule na tukujie kichwa, kuna mtu alitokea katikati yetu wenye kutoa vichwa, akatuambia wewe mtu wa Mungu, tukule pesa na tuachane na wewe. Halo? Sasa walikula pesa na bado niko hai. Nikamwambia kwa sababu walikuambia hata mimi sijakosa kitu unaweza kula, na mimi nikamtumia kitu na nikaona majina imetoka ya hao watu, si umewajua? Amen. Akaniambia pastor, hubiri injili ya kweli, kuna Mungu unatumikia. Pe Yesu makofi mazuri. Amen. Mimi nataka nikwambie, hautawahi aibika. Wewe haumo mikononi mwa mwanadamu, wewe uko mikononi mwa Mungu, na lolote mwanadamu anapanga kukufanyia haitawezekana, kwa maana Mungu alishapanga mambo yako mapema. Shetani anapoweka kalenda yake, Mungu anamwambia ate haha wauga. Bwana asifiwe. Hebu niwaonyeshe kidogo. Hebu leta hiyo kalenda yangu iko hapo. Enda uitoe ulete. Nikuonyeshe vile Mungu anafanya kazi. Namaliza, eh? Amen. Salimia mwenzako muulize yeye anaitwa nani. Mwambie wewe utaibika. Hebu mwambie nipe majina yote matatu. Alafu muite hayo matatu mwambie utaibika wewe. Praise the name of the Lord. Hebu muite la kwanza. Alafu ningeomba umuulize. Amen. Bwana asifiwe. Mgeukie muulize shule walikuwa na kuita nani? Ile nickname. Bwana asifiwe. Ama ushago anakuitaga nani? Praise the name of the Lord. Sasa nataka nikuonyeshe na hii kalenda yangu. Pastor Kim, kuja uishike tena. Onyeshe kidogo halafu tumalize, hautahaibika. Shetani anakuja kwenye kalenda ya maisha yako, anaanza kuweka mambo yake. Sasa mtu yeyote anakuja, ukiangalia kama hapa date 10 ni hii ya leo, nimeimark.
Date hii ya 17 nimeimark. Date ya 24 nimeimark. Kwa sababu hizi date zote zina mambo nimepanga. Sasa Mungu huanga yeye amemark kalenda yako yote vile atakavyofanya. Shetani akileta mambo yake date 10, anaambiwa kuna jambo lingine ni muranyita. Haleluya. Akileta mambo yake namba 23, anaambiwa kuna jambo lingine. Kwa maana Mungu alishapanga mapema na kalenda yako yote Mungu ameimark. Praise the name of the Lord. Na hiki ndicho kitafanya shetani hata kuweza all the days of your life. Maana kalenda yako yote imekuwa marked. Halo? Shetani anakimbia anasema hapana, na kama haiwezekani hii Sunday, si niende Saturday. Anaenda tarehe 2 anaambiwa hapana, hata hiyo kuna jabu. Amen. Anasema basi niruke niende 28 Thursday. Anaambiwa hata 28 naona iko na ja. Praise the name of the Lord. Mimi nakutangazia shetani na maadui hawatakuweza. Mungu amesha mark your calendar na shetani hana nafasi. Akija usiku atapata kalenda iko marked, akija mchana iko marked, hataweza lolote. Sema yes, sema tena yes. Amen. Wacha mpango wa Mungu ufanye kazi in your life. Jeremiah 29:11. Wacha ifanye kazi in your life. Jeremiah 29:11. Mungu amepanga. Mungu ameshapanga. Ya Kisungu inasemanga vizuri. Unaweza kutuwekea ya Kisungu? Nasemanga vizuri. Ha? Hebu soma hii. Praise the name of the Lord. Tayari Mungu amepanga. God ako na plan na maisha yako. Kwa hivyo hizo plan za wachawi, hizo plan za waganga, hizo plan za maadui wako hazitafaulu. Because aliyekuumba, imagine, ako na plan na maisha yako. Wacha plan ya Mungu ifanye kazi maishani mwako. In the name of Jesus. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. Alafu angalia maisha, plani ya Mungu. Yaani watu wanapanga vile watakuharibia maisha. Angalia vile Mungu amepanga. Hebu jisome uone vile Mungu amepanga. Haki plani ya Mungu ni nzuri. Ah, imeenda. Aha. Plan to prosper. Hey, kunaendaje makao inaenda ikipotea? Amen. Unaona vile Mungu amepanga? Kwa hivyo maisha yako hayatakuwa hivi yalivyo. Mungu ameplan vile atakuinua, vile atakubariki. Na anasema ya kwamba siku zako za baadaye zitakuwa nzuri. Na unajua zinaanza leo. Hazianzi kesho, zinaanza leo. Kwa hivyo kama ulikuwa umesikia mipango yao, wachana nayo. God ashapanga. Na wakija watapata God amepanga. Na hii ndio inafanya Mungu aongee katika 54 verse number 17 ya Isaiah. 54 number 17. Hey, tutamaliza hii maneno kweli? Tumalize na hiyo. Tuwekee na Kiswahili. Haya, inasema ya kwamba kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa. Kwa sababu ya nini? Si Mungu alishapanga. Amen. Arabu anasema ya kwamba na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu. Kwa hivyo hakuna kesi duniani itakayokushinda. Muraigua, hata wakikustaki usiogope. Kuna mtu mmoja ambaye ako Amerika, rafiki yangu, akaniambia kwamba ameitwa kwa kesi na wakubwa. Kamwambia usiogope, tapata Mungu amefika huko. Unajua alifika huko, aliyekuwa amemstaki, amen, Mambo yaligeuka, akaambiwa tuheshimiane. Amen. Mambo yaligeuka. Kwa maana nilimwambia, si Bible inasema hakuna ulimi utakaoinuka kinyume chako. Amen. Utakao kushinda utauhukumu. Utauhukumu. Kwa hivyo ukiwa umelinda ushuhuda na umekaa vizuri na Mungu, sasa wacha uone tukimaliza haya mambo ni ya nani? Eh? Inasema na hiki na haki, eh? Huu ndio na haki yao. Praise the name of the Lord. Sasa unapolinda ushuhuda, si unalinda ushuhuda kwa maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Unamtumikia kwa njia hii ama ile nyingine. Sasa naye Mungu anasema ya kwamba urithi wako ni huo. Hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itakayofaulu. Amen. Na anasema tena ya kwamba na ulimi wote utakaoinuka lazima utauhukumu kuwa mkosa. Utaushinda huo ulimi. Kwa hivyo my friend, wewe ahadi zake Bwana kwako ni ndio tena amina, na zianze kufanya kazi kwako. Amen. Kile ulikuwa unaogopa usiogope tena. God is there kwa sababu ya kukusaidia na kusimama na wewe. Amen. My God. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kulinda ushuhuda. Bwana Yesu, saidie kulinda ushuhuda. Na ninaomba uje katika maisha yangu. Pambana na matatizo na shida zangu zote. Pigana vita na kila adui aliyejiinua. Nipe ushindi kwa kila jambo maishani, kwa maana unaweza. Mwambie Bwana, nimetamani kupiganiwa na wewe, kutetewa na wewe. Bwana, nimetamani kuondolewa aibu na wewe. Kwa jina la Yesu, Baba nisaidie. Dakika moja jiombee, tumalize katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako ambalo umeliachilia mchana wa leo katika maisha ya watu wako. Ninaomba kuanzia leo na kuendelea, Bwana, injili hii nimewapa siku ya leo ikafanye kazi katika maisha yao, ikaweze kuleta ufanisi, ikaweze kuleta ufanisi in the mighty name of Jesus. Wainue viwango vya juu watu wako, wabariki kwa njia ya ajabu, wafanikishe Bwana wa uzima, na ukubali mkono wako uwe juu ya maisha yao. Baba, ni asante, tutetee milele na milele Bwana. Usimpe adui nafasi ya kuattack maisha yetu, usimpe adui nafasi ya kuyachezea maisha yetu. Ninaomba utulinde leo na hata milele na milele. Baba ni asante, Baba ni asante, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.